Kila mmoja ana majina tu, lakini hakuna anayemuona mtu. Alhamdulillah, so let's start. Nadhani imeanza kurekodi. Haya, ngoja nirekebishe quality hapa, nibadilishe wifi nadhani. Leo hatuto, kwa yule ambaye atakuwa ameshindwa kuhudhuria kwa leo, ndio siku ya kwanza tunarekebishana, basi itabidi mchukue tena mpaka tukimaliza class, basi nitaingia inbox na tutarekebishana. Pia nibadilishe hapa wifi ili quality ikae vizuri. Bismillahir Rahmanir Rahim. So kidogo itakaa vizuri. Alhamdulillah, bismillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna bima yanfa'una wa yanfa'una bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Karibuni sana katika siku ya kwanza katika kozi yetu. Actually tumejoin ni kozi mbili tofauti. Kuna kozi ya awali beginner kwa yule ambaye hafahamu kabisa kusoma Quran, and then kuna kozi ya makharij, articulation points of the letter, sehemu ambapo herufi zinatokea katika kinywa, kurekebisha sehemu hizo. Hii ni kozi kwa yule mwenye matatizo ya lafudhi za kikabila, akawa anaona pia Qur'an anaisoma hivyo hivyo, basi kozi hii ni kwa ajili ya kubadilisha hizo lafudhi zake, inaitwa makharij. Hizi ni kozi mbili tofauti ambazo tunaziendesha katika mwezi huu Julai na August, miezi miwili. Kozi inachukua miezi miwili mpaka hichi kipengele tulichokieleza kiweze kuisha. So leo ni siku ya utangulizi. Jina langu ni Ismail Ali maarufu kama ARABICSERVICE. Ni mwalimu wa Qur'an alhamdulillah, takriban miaka mitano sita sasa hivi alhamdulillah, nimekuwa nikifundisha kwa live madrasa na online. Online nimeanza 2022. So alhamdulillah nimepata ujuzi wa kutosha. Wengi wananitumia message private kwamba oh, tumeshindwa kuconnect, lakini insha Allah nitawaelekeza zaidi, nadhani ni baada ya darasa. Sasa hivi kwanza tupeane maelekezo sisi ambao tumefanikiwa kuhudhuria hapa ndani na recording hii itamfikia yule ambaye alishindwa kuhudhuria, lakini hili lisiwe endelevu, yani sije katokea ukapata challenge ukasema mimi nitakuwa tu sihudhurii nasikiliza recording. Hapana, huwa tunafuatilia mahudhurio sababu majina yote yananukuliwa hapa. Naona majina yako ya Google uliyojisajilia, Juma Yahya, Fadia, Mariam Suleiman. So majina yenu wote hapa nayaona. Kwa hii ni kwa ajili ya kukusimamia kuhakikisha unafikisha lile lengo ambalo umelikusudia hasa. Kabla hatujaanza chochote kile, naomba nikuelezee kwa ufupi namna klasi yetu inavyoendeshwa hapa katika Google Meet. Ni muda wa saa 3, lakini nimehitaji kwa leo tu join wote wale wa darsa la awali na darsa la makharij. Wote leo tuwe pamoja, ni kwa sababu ya kupeana maelekezo. Mwalimu akija kuanza kufundisha darasani kule hato kuelekeza kwamba sasa hapa ndo pa kupunguza sauti, hapa ndo pa kuonesha kitabu. Hayo yote tunajifunza leo. Hii recording itakuwepo na huenda mwalimu tu akakutumia hii recording. Hii ni screen ambayo iko mbele yangu, naonekana mimi nimejipin hapo kwa wote, nadhani ndio picha kubwa inayoonekana, lakini darasa hizi zinakuwa recording. Nadhani juu kuna kialama chekundu cha kurecord, na ndani darasani hapo ukiwepo utaona wewe hausikiki, yaani wewe huko kama ulisalimia wasalamu alaikum, ujue sijakusikia kwa sababu uko mute. Subhanallah, upo mute huko uliko. Okay, hiyo ni kwa sababu tusiingiliane katika mawasiliano.
Huyu akazungumza, huyu akazungumza, huyu, sauti zinakuwa zinaingiliana na wote hamumsikii mwalimu. Hili ni jambo ambalo huwa tunalielekeza sana kwamba hiyo ndo sababu tuna mute mic za wote, bali mwalimu atafundisha ndani ya dakika 30 na dakika 10 zinazobaki klasi inakuwa ni ndani ya dakika 40 insha Allah kila siku. Dakika 10 zinazobaki ni dakika za maswali wewe kumuuliza mwalimu na ni mazoezi wewe kumsomea mwalimu. So vipi tunawasiliana ndani ya dakika hizo 30? Wewe una changamoto, mwalimu hajui kama una changamoto kwa sababu huwezi kuzungumza. Njia tunayotumia ni kuandika message. Unaweza ukaandika message hapo, oh, assalamu alaikum. Kama naona kuna salamu zilishatumwa, wa alaikum salam. Nimeona brother Daudi katuma, inshallah brother Ali Mgeni alisema sauti iko chini, wa alaikum salam wote kwa ujumla. Kwa hapo sijui kama tutakuwa tumeiona sehemu imeandikwa chat. Wa alaikum salam ametuma pia brother Hafidh. Kwa hii ndio sehemu ambayo tutakuwa tukiwasiliana mimi na wewe, na mimi naiona hapa kwa wote, na hii inatembea kwa wote kile unachokiandika hapa. Okay. Kwa ili zisiingiliane sauti, tafadhali muda wa darsa kuwa makini, usizungumze mpaka mwalimu amalize, kwa sababu pia iko recording, isimathiri yule ambaye anakuja kusikiliza recording. Mbona nimekaa makini kumsikiliza mwalimu alafu kuna mwingine anazungumza. So okay, unaona uvivu kuzungumza labda, kuandika, sorry. Wewe ni mvivu kuandika, sio wote ambao wamemaliza chuo, mwingine keyboard kwenye simu sio mjanja. So lipi ufanye? Kuna alama za emoji ambazo zipo katika screen yako hapo. Kuna alama za emoji. Na kuna alama moja ya emoji ambayo imejitenga, imewekwa kwa mkono kabisa juu. Hako kamkono kikabonyeza, nadhani kama brother Yahya, brother Ukhti Fadia, wote wameweka hako kamkono hapo. Ukikaeka mimi nitajua una shida. Aisha, alhamdulillah. So nadhani tutakuwa tumekaona. Kama hujakaona basi wewe usisite kuandika kwenye chat, mimi sioni. Kwa sababu tumemute mic, recording iwe clear, ni mwalimu peke yake anasikika. Kwa andika sioni, okay? Na mimi nitakuelekeza. Lakini hako kamkono kako hapo kamewekwa alama ya kiganja, ni emoji hiyo, ukikabonyeza kanakaa kwenye screen yako hapo juu hivi. Kwa mimi nitajua okay, kuna swali. Hii ni wewe mwenyewe ubonyeze. So usio ukasema ni mtoto alinibonyezea. Hapana. Kuna michezo tulikuwa tunafanya shule huko. Mwenzako kalala darasani and then unaingiza mkono chini ya uvungu wake kwa hapa. Okay, mwenzako amshwe. Lakini hii ni wewe mwenyewe unabonyeza hapo katika screen kwamba okay, najua ni wewe hapo kuna tatizo. And then tutakuwa tunatumia sana emoji. Okay, kitu kimeeleweka vizuri basi usisite kumpa kongole mwalimu, labda ni makofi, okay, mashallah, au okay, nimeelewa, celebrate, au alama ya kidole, sawa, hapo iko vizuri, labda oh, mnanisikia, basi tunaweka alama ya emoji ya kidole. Hii Google imekaa fani kwa sababu ya kurahisisha darsa. Wewe mawasiliano yako na mimi isije ikatokea ukalala. Okay? So ni moja ya kitu cha kukuweka active sana sana sana. Alhamdulillah. Yeah, unaweza ukazidisha sauti kwenye screen yako. Hebu angalia kwenye nani yako, zidisha sauti. Zidisha sauti katika simu yako. Mimi nazungumza, nimeweka mic hapa pembeni. Nimekaa na mic hapa. Kwa mimi na imani sauti yangu ipo clear. Labda kama wote wataniambia okay, alhamdulillah iko vizuri. Haya. Hii ni namna ambavyo tunawasiliana na mwalimu peke yake ana uwezo wa kushare kitabu katika screen. Nimetuma vitabu katika screen, katika group kule, na vitabu hivyo ndivyo ambavyo tutajifunzia pia insha Allah ndani ya darasa. Kuna kitabu cha awali na kitabu cha tajwid. Nitashare tu mfano wa namna kitabu kinavyokuwa kwenye screen, na wewe utaniambia kama umekiona au haujakiona. Na share kitabu hapa na kitatokea wote kwenye screen. So unifahamishe kama pia kwako kimetokea au hakijatokea. Na ikiwa haujaona kitabu katika screen, basi ukate link, yani utoke alafu uingie tena. Kuna button imeandikwa leave.
Hiyo button ni ya kutoka na kuingia. Nimeshare kitabu hapa kwenye screen. Na imani wote tutakuwa tunakiona hicho kitabu, na hichi kitabu una uwezo wa kukizoom kadri unavyoweza. Subhanallah. Okay. Hichi kitabu utakuwa na uwezo wa kukizoom kadri unavyoweza kwenye screen. Huenda mimi nimeonyesha maneno machache, kiko nyuma sana, kwa hiyo kizoom kinaonekana. Okay. Hichi ni kitabu cha watoto, so sema kizuri sana, kisa kina rangi rangi hapo. Hichi hatufundishia nyie, sio chenu. Nimesema mfano. So kitabu chenu kipo na ni vile ambavyo tumevisend kwenye group, vina sura ya kazi kazi hivi vya watoto ili wasichoke. Sasa wewe unatakiwa uelewe haraka kutokana na umri, ila sio usichoke. Alhamdulillah. Na namna ya kulive nadhani nitakuwa nimekuonesha hapo kwenye screen. Karibuni sana. Kuna button nyekundu nadhani ukiigusa tu imeandikwa leave call, ina maana inakutoa. So usibonyeze sasa hivi, ila nimeshatoa ile video hapa. Oh, sorry. Ngoja nipitie comment za watu huku. Naona kama kuna jambo halijaenda vizuri, sijui. Kitabu nimeshakitoa lakini nilikishare hapa. Waalaikum salam. Sioni video nikiweka full screen. Full screen. Ukitoa full screen unaona video labda basi. Ngoja natumia laptop sasa, sijajua kwenye simu unafanyaje, lakini kuna setting ambayo ukiiweka inakuwa kabisa ndio haumsikii mwalimu, eti unamsikia mwalimu lakini hauoni video. Hiyo setting naweza nikakuelewesha labda ikiwa upo kwenye gari kuna makelele uko kwenye gari na hautaki simu ijizime ijitouch, kuna mahali kwenye simu nadhani inaandikwaje, unaweza mkanikumbusha ile kwenye simu inaandikwaje? Vinakuwa kwenye laptop viko vidoti 9 chini. Hii ni kwa wale ambao walikuwa kozi ya nyuma, naambiwa nikumbushe, sorry. On the go, yeah. On the go. Ukiangalia hapo chini kwenye screen yako kuna vile vimeandikwa action, viko kama vitatu hivi. Ukibonyeza hivyo vidude ndani yake utakuta sehemu imeandikwa on the go. Afwan, najaribu kushare hapa hicho kitu ili tuende pamoja na mimi niwe nakiongea huku nimekishare hapa, lakini hilo ni la ziada pia. Inshallah hilo nitaweza kukuelewesha moja moja private. Lengo ni mimi nionekane na kitabu kionekane. Hilo ndo lengo. Na share tena picha hapa ambayo hili ndo nataka iwe ni mada ya leo mimi na wewe. Kabla hujaanza darsa, jambo la kwanza ni hili hapa ambalo pia nimelishare hapo. Kwa yule ambaye alisema hajaona video, hajaona kitabu, basi nimeshare tena katika screen. Button ya leave iko nyekundu chini, button nyekundu chini imeandikwa leave kwenye simu nadhani. Kwenye simu ukibonyeza kuna button nyekundu chini, hiyo ndio inaitwa leave. Sijui iko chini au juu, kuna baadhi ya simu ziko tofauti, lakini alama nyekundu nadhani pia inaandikwa kabisa leave. So ile ukibonyeza inakutoa, lakini pia sio muhimu kwa sababu mimi mwishoni nitawatoa wote, hakuna mtu anayelala huku. Kwa mimi mwishoni nitawatoa wote huku na link itabaki empty. Nimeshare tena kitabu, picha hapa ili wote tuione, isije ikawa tena naiona mwenyewe tu. Alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Katika siku ya leo ya utangulizi, leo ni sikukuu ya Sabasaba. Tumesajiliwa kama taasisi. Sasa hilo jambo linatupa vikwazo sana, sababu walezi wetu ni hao hao watu wa serikali. Kwa huwa wanatuambia kabisa, bwana, sikukuu yenu hii.
ya serikali. So hilo jambo tuko katika kulifuatilia na insha Allah litaisha muda sio mrefu, na tutabadilisha usajili, itakuwa ni usajili wa kampuni, jambo ambalo litatuacha huru hata katika masikukuu hayo ya kiserikali. Nimeshare kitabu. Oh. Nimeshare picha. Kama utakuwa hauioni hii picha nilioshare hapo katika screen, scroll down, nadhani huenda ukaiona, lakini yenyewe inakuwa ipo juu kabisa nilichokishare hapa. Hapa sija unmute mic zenu, lakini niki unmute wote nasikika, so that's why nime mute. Jambo la kwanza, mambo ya kujiandaa nayo kabla ya masomo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Namwomba Allah kwa hili nitakalowaeleza, ikiwa nitakosea basi ni kutokana na udhaifu wa elimu yangu, lakini ikiwa nitapatia limetokana na Allah na ni pia katika kukumbushana sisi kwa sisi. Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala alikamilisha kuishusha Quran ndani ya miaka 23 baada ya mtume kupewa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupewa utume, aliishi miaka 23 kisha akafariki. Mtume alipewa utume akiwa na miaka 40, akafariki na miaka 63. So aliishi miaka mingapi? Aliishi katika kipindi cha utume ameishi miaka 23. Hicho ndo kipindi ambacho Quran ilianza kushuka na ndo kipindi ambacho Quran ilikamilika kushuka. Allah kushusha Qur'an yote kwa mara moja, alihifadhi fi lawhin mahfudh, lakini akawa anaishusha kitaratibu. Allah anasema katika Qur'an, waqala alladhina kafaru laula nuzila hadha alqur'anu ala jumlatin wahida, walikuwa wakisema wale waliokufuru, laiti tu Mwenyezi Mungu angeishusha hii Qur'an mara moja tu, wah, alafu basi asiwe anashusha kidogo kidogo hivi. Lakini Allah anaeleza sababu ni nini? Kadhalika linuthabbita bihi fuadak, lengo ni tuthibitishe moyo wako, moyo wako ujae ucha Mungu. Linakuja tukio hili tunakuletea hili, linakuja hili tunakuletea hili, tofauti na kwamba umeangalia imeshuka yote umeisoma, ingekuwa hatujafikia lengo. So Allah ni mjuzi sana na actually imefanya kazi kwa wote. Kwa nini? Kabla ya hapo ilikuwa kuna kila mtu anafata tamaduni zake, watu walikuwa wakiishi kwa tamaduni, okay, walizojizoesha miaka hiyo ya nyuma, ambazo tabia hizo tamaduni hazikuanzishwa tu na baba zao, bali baba baba zao, baba baba zao, baba baba zao kwenda nyuma, okay, mpaka zile tamaduni zikawaingia ndani kabisa, okay, ikawa ni rahisi mtu kumzika mtoto wake. Mtoto wa kike akizaliwa, oh, ni kicheko kwa huyo mtu, oh, na yeye anafanya kumzika. Kwa ikawa ni tabia nomo, watu mkubwa kumdhulumu mdogo nomo, mweusi asiheshimike kawaida, okay. So vipi utakuja katika maisha yangu alafu utake kubadilisha system yangu yote ile niliyojizoesha, na alafu nikuambie uamini kitu ambacho ulikuwa hukijui wala hukiamini, okay? Yani huwezi ukaja kwangu alafu niambie nibadilishe utamaduni wangu mimi na mke wangu. Mke wangu huyu alibaki kuwa dhaifu awe dhaifu, okay? Nibadilishe tamaduni ya kujisafisha, namna ninavyokula nibadilike, niache kusikiliza ngoma hizi, okay? Hivyo vyote namna gani Allah alivifanya ndani ya miaka 23 ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani ni ubadilishe namna unavyoiona dunia. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala alipoleta ufunuo, it means Quran, system ikabadilika yote kwa wale waliomwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya miaka 23. Lakini sasa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufariki, Mtume Muhammad ameshaondoka, miaka 23 imeisha. Hutakiwi sasa hivi kujiuliza tena ni nini natakiwa, ni nini umebadilika. Yaani sasa hivi ndio unataka ujiulize nini umebadilika? Hapana, hivi vyote vilishabadilishwa zamani. Unatakiwa ujiulize sasa hivi nini kimeondoka, kipi hakipo kwenye mstari, nini hakijabadilika. Okay? So nini tena ubadilishe sasa hivi?
Bali Uislamu tayari umeshamaliza kila kitu. Wewe tu jiulize nini ambacho hakijabadilika. Okay? Subhanallah. Hii ndio mission ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyokuja kuifanya ndani ya miaka 23. So la kwanza katika kuisoma Qur'an, ili uweze kuifahamu, intention ni nia. Nia yako umeiweka wapi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofanikiwa kuwabadilisha hawa watu wote yale waliokuwa wakiyaamini, walipokuwa wakiulizwa kina Abubakar radhiallahu anhu, kina Umar, wanasema fi ayami aljahiliya. Hayo yalikuwa ni zama za ujahili wetu, kwa sababu waliifanyia kazi ile kitu alichokisoma, kile yale maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Qur'an waliyaishi, walikubali kwamba sasa tunabadilisha utamaduni, kile ambacho tunakipenda okay, kibadilike, namna tulivyokuwa tunalala tunaamka sasa ibadilike, tunavyoamiliana na watu ibadilike. Ni kwa sababu ya hii Qur'an ambayo sisi ndio tunakwenda kuianza kuisoma, ilibadilisha maisha yao ndani ya miaka 23. Ni jambo la kushangaza, ni jambo la kushangaza. Miaka michache sasa hivi tu urahisi tuko 60, lakini bado watu wana hope tu maendeleo. It means miaka 23 ni michache sana kwa hiyo mission ambayo Mtume Muhammad ni moja ya miujiza ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa. Na ufunuo wa Qur'an ni utofauti kabisa na ufunuo mwingine. Tukiongelea ufunuo ni kile ambacho Allah amekiteremsha, ni utofauti na ufunuo mwingine ambao imetokea tangu dunia iumbwe. Ni ufunuo tofauti. Kwa sababu gani? Haijamtaka mwanadamu apigane kwa anachokitaka, bali ilitaka abadilike kwa kile wanachotaka kukianza. Okay? Yaani ufunuo wa Qur'an ulitaka ukubadilishe wewe nyoyo yako, moyo wako. Huu tunaiongelea sasa hivi. Wewe mwenyewe kwanza ubadilike. Imekuja kukubadilisha wewe hapo, moyo wako. Tukiongelea moyo, moyo unatoka kwa Allah. Moyo Allah ameuumba msafi. Nimeshare picha hapo. Oh, subhanallah. Kama itakuwa mtu haoni ambacho nimekishare hapo, nimeshare picha imeandikwa intention, renew, remind yourself. Hili ni jambo la kwanza ambalo kila mtu anatakiwa alifahamu. So ikiwa hauoni hii picha basi leave, alafu ingia tena. Sisi sote ni wa Allah. So inna lillahi, that way tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kila kitu ni cha Allah na vyote vinabaki kwa Allah. Hii kwamba hata ninachokimiliki pia hichi changu ni cha Allah, you see? So moyo umetoka kwa Allah, yeye ndo ameuumba. So Quran ni ufunuo wa moyo wako kabla ya chochote kile. Firaun katika Quran alijiita Mungu. Firaun alijiita Mungu, lakini Allah hajasema kwamba sasa hivi kuna watu watajiita miungu, bali nafsi zao watazifanya nafsi zao kuwa miungu. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa. Allah anamuuliza mtume wake, kwani je, umemwona yule ambaye ameyafanya matamanio ya nafsi yake kuwa ndo Mungu wake? See? So kwanza ni moyo wako wewe kwa kile ambacho unakwenda kuibebesha Qur'an. Hicho ndio kinachohitaji kubadilika. So kwanza tu renew nia zetu. Hili ni jambo ambalo nimeamua niwaeleze leo, na ni kwa sababu asili yetu na tamaduni zetu, culture zetu ni Qur'an. Sasa hivi ukienda Malaysia, ukienda Amerika, ukienda India, kuna Waislamu wanaishi kule. Jamii imebadilika, lakini ile jamii iliyobadilika inawaangalia wale watu, alafu then wao wanasema mbona hawa wabadiliki kutokana na tamaduni zinavyoenda. Unajua tamaduni inavyoenda, asili ya tamaduni inapobadilika inaathiri pia dunia nzima. Elimu ikibadilika hivyo hivyo inafuata tamaduni. Kenya, China wanafanyaje na Tanzania tunataka tufanye. It means tamaduni inapobadilika ina change kila kitu, inaacha athari ya kila kitu. Lakini Muislamu yeye vita change vitu vyote, lakini bado amebaki kwenye asili yake. Kwa sababu gani?
Hili ni Allah Subhanahu wa Ta'ala alishalieleza, asluha thabitun wa faruha fi sama. Asili yao ni kama mbegu, ni kama mbegu ambayo let's say imechimbiwa chini ya ardhi, okay, lakini matunda yake yanaonekana nje. The way ile ambayo imejificha chini ya ardhi ndio vile vile inaenda juu. So ukiishi pia Qur'an, sio tu kwamba utakuwa umebadilisha moyo wako, hapana, bali ukiichimbia la ilaha illa Allah katika moyo wako, basi namna utakavyofikiria, utakavyowaza, utakavyoendea mambo yako, kila mtu ataona huyu mtu ni wa tofauti sana, kwa sababu wewe umeiishi Qur'an katika, umeiweka katika moyo, basi vile vile nje na fikra zako zinabadilika. Mfano, mwingine atafikiria nikiwa tajiri nitakuwa ndo mtu niliofanikiwa, nikiwa maarufu nitakuwa ndo mtu niliofanikiwa, you see, au nimfurahishe huyu, okay. Lakini Qur'an inakuja kwako na inakwambia okay, nikupe kingine kizuri cha kukitamania, sio tena, sio kwamba uache kutamani utajiri, lakini nikupe hichi ambacho ndo asili yake ya vyote viko huko. Unaweza ukapenda utajiri, lakini asili yake kila kitu kinatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So yeye aliyovitengeneza yeye ndo ana uwezo wa kukuconnect navyo hivyo vitu. So Qur'an yote imekuja kukuelezea hayo. Vyote hivi vinatokana na nini? Na intention, nia ambayo umeiweka moyoni mwako. Alhamdulillah, nimefundisha ndani ya miaka mingi, lakini lengo letu ni watu waipate furaha, wajihisi furaha katika maisha yao kupitia hii Qur'an. The way unakwenda kubadilika, basi ndo hiyo mission yetu sisi pia inakuwa tumeifikia. Alhamdulillah. So cha kwanza utahitaji ubadilishe nia yako. Hili nalirejea sababu Mtume Muhammad ameeleza katika hadithi za kwanza, ukifungua vitabu vikubwa vyote, cha kwanza wanasema innamal a'malu binniyat, hakika matendo yanatokana na nia. Ili that's why utaona mbona mikakati migumu, kwa nini mwalimu anaweka fimbo eti nitachapwa na mimi ni mtu mzima? Kwa sababu tunarudi kule kwenye intention, Sheikh, sio kwamba tutachapana. Mfano tunarudi kule, ukiwa umeshikilia nia basi uko tayari, okay, hamna shaka, ni kwa sababu kweli nimekosea somo, haya mwalimu ni adhibu. Okay, Qur'an sio ile ambayo tunaisoma tu tukaisoma, okay, nimemaliza mashafu nzima, hapana, bali hata hii Qur'an kwa namna hiyo hata yule asio Muislamu anaisoma, yani anajifunza hizo tamaduni, lakini Qur'an ni kile ambacho unakwenda kukiishi nje. Kipi ambacho unakwenda kukiishi baada ya wewe kujifunza? Okay. Nimezungumza ni kadri dakika 33, ni nyingi sana alhamdulillah, na imani kwa hichi kidogo nitakuwa nimeeleweka. Sitaka kuzungumzia kile ambacho sasa unakwenda kukubadilishia nje, bali elewa kwamba fikra zako, kwa sababu sasa unajifunza Qur'an, fikra zako zisifanane na yule ambaye haiishi hiyo Qur'an. Okay, hapa naweza nika unmute mic zenu, zimebakia dakika kama 9. Hii ni kwa sababu ya ikiwa kuna mwenye swali, kuna mtu ana ushauri wowote, klasi yetu inakuwa kama fun. Okay? So haukatazwi kucheka, kuna cha kufurahisha, tabasamu. Okay? Hapa na uta unmute basi kwa utaratibu pia ili sauti zisiingiliane. Hapa nimegusa mic zenu na mic yako ina uwezo wa kusikika ikiwa utagusa, kuna button imeandikwa microphone, si ni mute kwako imeandikwa mic na alama cha mkato hiyo. Ukigusa hicho ki mic hapo nitakuwa nakusikia. So mimi mwenyewe nina control room huku, nina uwezo pia wa kuku mute, lakini sina uwezo wa kuku unmute. Kuku unmute ni wewe mwenyewe. Uki unmute huko naona kama kuna tayari kuna mtu ka unmute, kwa hapo nasikia sauti.
Ustaz, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Nimeondoshwa kwenye magrupu yote kimakosa, nimeshalipia kozi.
Brother Said.
Kwa hivyo naomba nirudishwe ili nipate vitu vingine kama vitabu na zile rekodi ambazo zitapita ambazo nitakuwa siwezi kuja moja kwa moja.
Aha, okay, sawa. Niliona message yako, that's why nikakutumia link, lakini inshallah baada ya darsa hapa na imani admin accountant msimamizi wetu atakurejesha hapo. Shukran, hamna shaka amekusikia pia.
Haya, asante, shukran.
Haya, afwan sana pia kwa tumesahau. Haya. Naam, kwa mwenye swali. Je, vipo vitabu vya makhraj vinavyouzwa? Vitabu vya makhraj hii ndo mara yake ya kwanza tunakwenda kusoma kwa kitabu. Huwa makhraj hatutumii kitabu. Makhraj huwa tunatumia mfumo wa picha na share picha, sababu huwa zinakuwa sana ni picha. Makhraj ni kinywa chako kuonekana herufi inapotoka. Kwa hiyo vitabu vyake vinakuwaga adimu sana. Lakini tumejitahidi, tumepata kimojawapo kitabu cha makhraj ambacho kina michoro ya picha, tunakwenda kuielezea ile michoro. Kwa bado hatujakiuza, hakiuzwi kabisa kwenye hard copy, bali tunacho cha soft copy. Inshallah kikipatikana cha hard copy ambacho pia sisi tutakielewa, yani mimi nitakipenda hicho, nitakushauri pia utumie. Haya. Naona Ukti Khadija ume unmute, labda una swali.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam.
Nilikuwa naulizia kuhusu zile mashafu. Kipindi kile ulituambia kama zishafika au zinafika kama baada ya siku mbili, lakini ndio kuna kimya.
Yeah, sahihi. Sahihi. Shukran sana. Actually sijui yupo darasani hapa Ukhti Wema. Ukhti Wema yeye ndo anahusika na jambo la mashaf, anaishi Oman. Kuna mashaf, labda niwaelezee kwa ambaye, naomba ni mute mic tusahau. Kuna mashafu za tajwid ambazo tumeziagiza Oman. Mmoja wa wanafunzi wetu yuko huko anaitwa Ukhti Wema. Hizo ni mashaf nzuri ambazo let me share hapa. Zinatumwa na huenda zikatumwa kesho. So sidhani kama kuna oda nyingine inabidi ije ni baada ya hizi kufika. Natoa hii ambayo nimeshare hapa ili nionyeshe mfano wa hii mashaf. Afwan sana. Ukhti Wema alisafiri, alienda tena UAE huko, lakini amerejea, kwa insha Allah tutaipata. Ni mashaf kama hii. Afwan, nitoe hii filter hapa. Ni mashaf kama hii. Nadhani nilishawahi kuielezea clip yake ambayo juu inakuwa imeandikwa majina ya kila kitu. Ni madda imeandikwa madda, ni shadda inaandikwa shadda, ni iklab inaandikwa iklab. Ni mashaf nzuri ya tajwid. Kisa fulani kinawekewa rangi fulani, kisa fulani kinawekewa rangi nyingine. It means ukiona kisa kinaanzia rangi hii unajua kimeishia hapa, hicho ni kisa fulani. Ni mashaf nzuri, lakini hii mashaf leo aliniambia magharibi hapa anaenda katika hizo buku za vitabu, lakini bado hajanifahamisha. Insha Allah na imani haitochukua wiki hii ya mbele, itakuwa tayari. Tuwe na subra. Kwa mwenye swali lingine, naam.
Hiyo masafu iko na jina?
Jina
Jina la masafu.
Okay. Hii mashaf inaitwa tu Al-Qur'anul Karim. No, haina zaidi tu ya hilo neno. Waharisu tajwid pia. Lakini hii kuipata labda ni kutumia mimi picha ya ndani, maana mtu utakapomuonesha ndani iko hivi ndo atajua okay, kumbe namaanisha picha hiyo. Picha yake ninayo, ila kwa hapa Tanzania nimetafuta nimekosa. Nadhani
Ustaz, tunaruhusiwa kuendelea kulipia anayehitaji.
Yeah, lakini kama itakuwa bado hajachukua tutakuweka kwenye hiyo oda, lakini bei yake ni 55,000 mashaf. Hii mashaf bei yake ni 55,000. Yote hiyo namtumia mwenyewe na ni hela pia pamoja na kutumia mzigo kuja Tanzania. Baada ya hapo, so ukiwa hapa Dar es Salaam tutakufikishia, lakini nje ya mkoa itatumika pia gharama yako. Okay, inshallah nitakutumieni picha ya hii mashaf. Naam.
Na nilikuwa nataka nikwambie hivyo hivyo tutumie picha, maana wengine hatupo Dar es Salaam, like hatupo Tanzania kabisa.
Haya, hakuna shaka. Shukrani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fahami.
Ya, kwa wale ambao wako mbali kama mimi hivi ama dada naongea saa hii, Wanaweza ka download, mimi nime download nipata hapa, nitaweka kwenye group alafu inshallah.
Oh, mashallah. Inaitwaje akhi? Na mimi pia nitahitaji hiyo. Bas link, nitumie link yake.
Inaita Hafs. Nitatuma.
Okay, mashallah. Basi nitumie link na nitawatumia pia wengine.
Haya, inshallah.
Alhamdulillah, mashallah. So leo tulikuwa kwenye utangulizi.
Sheikh Ismail,
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam brother.
Shekhe wangu, kuna vitabu ulivyokuwa umetutumia kwenye ile awamu ya mwezi wa nne, kwenye awamu ya mwezi wa nne,
Yeah.
Kitabu kilichokuwa ni cha pili cha darasa la saa tatu ulitutumia. Je, na hiki kile na hiki ulichokituma saa hizi vinafanana au vitakutumika vyote viwili?
Ah, okay, swali zuri sana. Kitabu cha awamu ya afwan na mute mic. Kitabu cha awamu ya April ilikuwa mwezi wa 4 na hichi ni tofauti. Ni tofauti. Tajwid ina vipengele vingi sana. Tajwid ina vipengele vingi sana ndani yake. Tukiongelea makhraj ni kipengele ambacho kipo ndani ya tajwid. Kile kitabu cha tajwid kile kilishaisha muda wake, ilikuwa ni mwezi wa 4, wa 5, wa 6. Huu mwezi wa 7 tunaingia kipengele kingine katika tajwid kinaitwa makharij. Pia tutaisoma mwezi wa 7 na wa 8. Ndani ya makharij hapo tutajifunza na alama zote ambazo zipo ndani ya Qur'an insha Allah. Mwezi wa 9 ndo huwa kinarejewa tena kile cha tajwid, tena kile cha ambacho kimesomwa mwezi wa 4. So kile tena kitarejewa mwezi wa 9. Ni tofauti, huwa hatuzosoma vyote viwili. That's why mwezi huu nimetuma kingine. Okay. Na pia kuna naam.
Samahani Ustadhi, maana yake sisi wengine hiyo hapo hatukusoma, tulikuwa kwenye darasa lile la awali. Sasa je, maana yake sisi sasa maana yake itakuwa kile cha tajwidi hatujasoma. Sasa hivi tumejiunga tena, tunaona tena tuko tena mbele. Sasa hapo sio kama tujua sasa tutaelewa.
Aha, okay, sahihi. Labda nilifafanue kwa ufupi. Kuna mtihani ambao kila mmoja alifanya mtihani na ambaye alipata maksi ndogo tulimwambia arejee darasa ya awali, ambaye alipita maksi tukamwambia asome, ataingia katika darasa la mbele. Ambacho tunakwenda kujifunza sio Qur'ani yenyewe kwanza. Sio kwamba tunafungua Qur'an tunaanza qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbin nas. Hapana. Hii ni kozi ya makharij. Makharij ina vipengele. Sio kwamba usipokisoma kile hautoelewa hichi. Hapana. Hizi ni vipengele. Ambacho tunakwenda kukisoma ni kwamba utakwenda kukutana nacho huko huko katika Qur'an. Lakini kile una uwezo wa kuja kukisoma tena mwezi wa 9. Sio kwamba ndo cha kwanza. Hapana. Hapo tukumbuke kuna mwezi wa kwanza ulikuwepo, mwezi wa pili ambao sio mwezi wa 4 kwamba ndo kitabu cha kwanza. Hapana. Bali huwa vinarejewa hizi kozi ya makharij na tajwid kutokana na mtu ambaye anasema tayari anafahamu kusoma Qur'an, basi anairuhusiwa kusoma makharij. Yaani mtu anayetoka level ya awali, huyo mtu anaweza kusoma makharij. Hilo ndo lengo langu. Kile cha kitabu cha tajwid una uwezo wa kukisoma tena muda wowote. Sio kwamba ndo cha kwanza and then tunakiingia cha pili. Hizi ni vipengele vya tajwid ambavyo vipo ndani ya tajwid humu humu. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuanza na hichi pia ukasoma kile, ikiwa tu wewe tayari umemaliza kipengele cha kwanza kusoma Qur'an, yani wewe unajua kusoma Qur'an. Tukisema makharij, maana yake ni kunyoosha matamshi yako pale ambapo unakuja kuisoma Qur'an. So ni kitu ambacho kinafanywa kabla haujaanza kusoma hiyo Qur'an, kunyoosha matamshi. Tukiongelea tajwid, lenyewe ndo likikitu likubwa ambalo ndani yake ndo kuna hiyo makharij. Okay. So si utakuwa nimeeleweka, nimeongea kwa ufupi sana. Yaani hivi ni vitu vile ambavyo vinaendana. Yaani ni kama vile una Mudi, mbona namjua Mudi lakini simjui Muhammad. So, hivyo hivyo ndani ya Muhammad kuna Muhammad. Hivi ni vitu ambavyo bado viko pale pale.
Vyote ni tajwid, lakini hizi ni vipengele vilivyomo ndani ya tajwid. Hata yule ambaye amejoin mwezi huu pia alitumiwa recording inayosema kozi ya makharij, kwamba kinachokuja kufundishwa ni makharij ndani yake. Huko ndani ya tajwid actually kuna darsa zingine pia ni ngumu, hata yule ambaye ametoka tu awali anaweza akasema hii darsa kweli hapana, bora nirudi awali. Kuna darsa ndani ya kile kitabu cha tajwid cha mwezi wa 4, lakini okay, kipengele tu kinaitwa makharij ndio tunakuja kukisoma. So hicho ni kipengele ambacho kimebalance kwa yule ambaye tu anafahamu alif, anafahamu fatha, anafahamu dhamma, anafahamu madda, hicho ndio kitabu anachokuja kusoma. Lakini kwa ambaye anakuja kuanza awali, yeye ana kitabu chake cha mwanzo kabisa namna ya usomaji. Alhamdulillah, leo tuchukue mpaka hapa. Darasa yetu huwa inaisha saa 3:40, lakini imezidi kidogo, hakuna jambo baya. Na pia jambo la msingi sana nataka nisahau, tafadhali, baada ya hapa tunahitaji tuchukue recording za kila mwanafunzi katika group lako la makharij au group lako la darsa la awali. Nadhani kila mmoja yuko kwenye magroup mawili. Group la walimu ni only kwa mwalimu kutuma message ili kila mwanafunzi aione, na pale ndipo zinapotumwa recording katika group la walimu, limeandikwa hivyo. Na group la makharij pamoja na darsa la awali, hilo ni group lako, hilo ni group lako ambalo pale nitahitaji sasa hivi uandike jina lako. Tafadhali sana nisaidie hilo, andika jina lako pale. Mimi nitaanza hapo kwa kuandika jina, mfano jina Ismail Ali, nchi Tanzania, Dar es Salaam. Mimi hapa nimejitaja. So andika nchi na mkoa wako, na kwa yule ambaye yuko kwenye makharij, tafadhali andika na juzuu uliyoko. Hili ni muhimu sana kwa sababu kuna mwalimu mwingine. Hii ni kozi ambayo ipo kwa wale wa darsa la makharij. Tunafundishana namna ya kutamka herufi, lakini utaingizwa na mwalimu katika darsa ambalo lenyewe linakuwa ni maghrib. Atajitambulisha insha Allah kwenye group. Mwalimu huyo yeye atakuja kukusikiliza sura ambayo umefika wewe darasani. Yani okay, ndo unaanza, umetoka awali, kwa ina maana unaanza kabisa, tunaanza alhamdu, atakufundisha alhamdu. Hiyo ni darsa ya free ambayo hailipiwi na inakuwa kwa yule ambaye tayari anajua kusoma. Naam.
Na Ustadh Imrani atuendelee naye?
Anaendelea, ndo yeye Ustadh Imran ndo ninayemuelezea hapa. Ustadh Imran yeye ndo mwalimu ambaye atakusikiliza wewe Qur'an, usomaji wako, akukosoe, akunyooshe. Okay? Lakini huku kwenye makharij only mwalimu nitakuwa nafundisha hapa na kuachia zoezi hilo. Zoezi wewe utakwenda kulifanya katika group ambalo nimekuunganisha. Group la awali kuna mwalimu wake wa awali, insha Allah kesho tutakutana naye darasani. Group la makharij ni mimi, kwa tutakuwa darasani, and then hilo group ndo mahali ambapo utafanyia zoezi, na hiyo tumeweka kwa sababu mazoezi yabaki kwenye group pale, hata mwenzako akikusikiliza ulivyokosolewa na mwalimu, na yeye pia anarekebisha, oh, kumbe hii inatamkwa hivi. Kwa pia the way unasoma pale unarekebisha na wenzako, umepata thawabu, yani cheni ya thawabu imeanzia kwako. So usiogope kukosea na usiogope kusoma, kwa sababu the way anarekebishwa mbele, wewe pia umeiunda cheni hiyo ya thawabu.
Samahani mwalimu.
Naam.
Samehe kwa usumbufu.
Okay, karibu.
Maanake mimi nilikuwa ile darasa la kama vile ambavyo nimekuambia. Sasa kule kujua kwamba hapa nilikuwa nimefikia sura gani, kwa sababu kule tulikuwa tusome sura, tulikuwa tunafundishwa fatha hii hapa, dhamma hii hapa. Sasa hapo mimi nitasoma wapi?
Okay. So ikianza kama hivyo, ikiwa tu mtu hajui sura yake, hilo si pia sio aibu. Ikiwa mtu hajui sura yake, basi mwanzo anza tu mwanzo kabisa amma. Okay? Okay. So tutaanza amma.
Kama unajua, yani tumetoka darasa lile la saa 4, lile lilikuwa hakuna sura. Alikuwa anatufundisha kwamba Msomaji.
Yeye atakuchagulia. Okay, mashallah, shukran. Hapo nimeelewa. Yaani aliotoka group la saa 4 it means alikuwa hana sura ambayo anaijua yeye, ndo ametoka tu kusoma kaida alif.
Haswa. Ndio.
Huyo mtu yeye anapoanzishwa ni alhamdu, ataanza alhamdu, suratun nas kupanda juu. Okay, kwa mfumo huo, kwa sababu ndio sura nyepesi nyepesi, na hili pia nitamueleza mwalimu pia insha Allah.
Kwa hiyo kwa darasa gani? Darasa gani?
So naomba kwa yule ambaye ametoka darasa la awali kwenye group aandike jina tafadhali, naomba nitume hapa mfano wangu. Mimi natuma kwenye group la walimu, nataka na nyie nione message zenu. Baada ya hapa zinaingia kwenye group nilokuunganisha. Huenda ni darasa la awali au ni Ismail Ali au ni darasa la makharij. Ismail Ali, nchi Tanzania. Tafadhali, hili ni muhimu sana. Unajua muda mwingine hata kwenye mtihani mtu anatumia jina. Mimi huenda ulinitajia okay, naitwa Jumaa Yahya, lakini kwenye mtihani Jumaa Salim Yahya. Kumbe ulinitajia jina la katikati. Mimi kwenye mtihani marks zako nimezikata kwamba sio wewe. Na pia kuna mtihani kila mwisho wa mwezi. Hii ni kwa yule ambaye alikuwa afahamu. Tanzania, Dar es, oh, naandika haraka haraka, sitozingatia herufi kubwa hapa. Dar es Salaam. Juzuu 30. Mimi naomba nisiandike. Haya, juzuu. Hii ni mfano tu nakuwekea hapa, na yule ambaye atakuja atajaza hapa. Haya, juzuu 30 na sura ambayo uko juzuu 30, Surat Baqara. Okay, haya, natuma mfano wangu hapo, nimetuma kwenye group la walimu. Ila hii wewe utakavyofanya, ikiwa haujui sura, juzuu weka ndo nina, weka ninaanza juzuu ninaanza o Suratun Nas. Okay, afwan, tusiandike unaanza, samahani, andika Suratun Nas, itakuwa vizuri mwalimu kuelewa. Okay, so hii tutume wote kwenye group sura kwa yule ambaye anaanza, lakini aliofika juzu Baqara, aliofika Mulk, Qad Samia, andika juzu yako na sura uliyoko. Hii itamrahisishia mwalimu pia kuwapanga vizuri kimadarasa.
Ustaz,
Shekhe, samahani kidogo.
Walimu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Naam, afwan, nadhani kuna ukhti aliwahi hapa, nadhani ni ukhti Sada, alafu pia tutaendelea.
Mie, assalamu alaikum.
Ehe, ukhti Sada.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam.
Okay, sisi wengine ndio kwanza tunaanza, yani baada ya kutangaziwa kwamba kutakuwa kuna darsa hii ya tajwid, ndio tumejoin. Hatujui huko mwanzoni labda kulikuwa kuna watu wengine, sijui mnafanyaje kwa watu kama hao. Sijui kama ndiko peke yangu, kwa sababu naona kama kuna watu wengi wazoefu wanauliza kuhusiana na vitabu something like that, we don't know. Kwa hiyo naomba pia tutolee ufafanuzi wakati ambapo tunatakiwa sasa tujaze hiyo whatever maelezo, sisi tutakuwa katika group gani. Lakini la pili, ustadh, naomba hii ni darsa of course, tutahitaji a little bit of concentration at times na interaction, lakini nilikuwa naomba uweke the do's and don'ts.
Muhimu.
Kwa sababu kwa mfano sasa hivi ulitaka tuoneshe emoji. Of course kila mtu ameonyesha emoji, lakini sio lazima kwamba kila wakati tu tumeonyesha emoji.
Sahihi.
Kwa hiyo naomba vile vile utuwekee the do's and don'ts, time gani tunatakiwa tufanye nini na time gani tunatakiwa tufanye nini kwa ajili ya kuepusha sometimes interaction, sometimes watu wanataka kuconcentrate, mwingine anataka kuuliza, mwingine anataka. It's good kwamba umeweka angalau ile commute video na sauti, lakini kutakuwa kuna hizo interaction. Kwa hivyo unaomba vile vile wakati utakapokuwa unatoa maelezo pengine katika group humu utuambie what, kama ulivyokuwa umetuambia tuwe na kalamu na buku and things like that. Nakushukuru sana, asante.
Shukran. Shukran sana ukhti Saada. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Afwan, kidogo nilielezee ili alafu pia tutaendelea, sije nikasahau. Madamu ameomba dhaifu. Hapa ameongea ukhti Saada matatu mawili.
Mawili.
Mawili. La kwanza ni wale ambao wameunganishwa upya kwenye kozi ya makharij. Hapa naongelea makharij. Itaniwia ugumu sana mtu aliyojoin makharij alafu iwe hajawahi kusoma Qur'an. Hili litaniwia ugumu sana. Kwa nini ulichagua makharij? Bali naomba uchague kozi ya awali.
Yani nilichokikusudia, samahani, nilichokikusudia kwamba kwa mfano kesi yangu mimi najua kusoma Quran, nataka ni improve tajwid rules za kusoma Quran.
Ikiwa
That's what I want. Na ndio maana nikawa nimeomba, kwa mfano kesi yangu mimi makharij, nataka nijue idgham, iqlab na vitu vingine kama hivyo. Hapa unavuta haraka mbili haraka sita, yani niwe fluent katika kusoma. Kwa hivyo sidhani kama nianze alif b t t mpaka hiyo hivyo hivyo ni vitu ambavyo
Haya, okay. Sawa. Ukhti, okay, sahihi. Kulikuwa kuna wanafunzi wa nyuma kwanza na sio mwaka huu. That's why nimesema nimeanza kufundisha 2022. Huenda kuna mwanafunzi hata wa hiyo miaka bado yuko na anarejea kitabu, anapenda the way na alhamdulillah, na imani huenda ameimarika zaidi the way anavyorejea mara nyingi hicho kitabu. Lakini tunaporejea kozi ni kama tunaanza upya, yani huwa sioni kama kuna mjuaji pale ambapo tunasema sasa tunaanza mwanzo, it means wote ni kama tunaanza upya hapo. Hata utaratibu wa kwenye group kule, naelewesha group la walimu, nimeanza kukaribisha ni mwanzo, it means kwamba yani ni kama wote tunaanza kitu kipya. So mtu kajoin kwa ajili ya kusoma makharij, lakini tutajuaje umeimprove wewe kwenye hilo somo la makharij? Umejoin kwa ajili ya kusoma kuboresha usomaji wako, tutajuaje? Lazima tusikilizane darasani. Okay. Hiyo nafasi huenda ikawa inatokea mara moja katika wiki ya wewe kusikilizwa na mwalimu live darasani, live darasani hivi, ambao ndo huyo mwalimu ya Imran. Tumejoin kwa ajili ya hii kozi ya makharij, lakini tumeweka nyongeza ambayo hiyo ni sisi wenyewe tumeliona kwamba ni la muhimu, ni kama kozi ya private ambapo mwalimu atakusikiliza sura yako. So wewe ambao umejoin kozi ya makharij, hili sisi tunalitaka hilo, ni la muhimu sana. Wewe hapo uandike juzuu uliofika ili mwalimu ajue juzuu yako uliowahi kufika, the way kwamba ulikuwa unaboresha, ulishawahi kusoma nyuma, okay. Hata kama hujawahi kusoma, wewe andika tu Suratun Nas, kama wale waliotoka darasa la awali, ndio mfano ambao ninapigia watu ambao wamejoin sasa hivi, yani wewe hujui chochote, so andika tu hata Suratun Nas kwamba mimi nahitaji nianze mwanzo. Huenda kuna mwingine alikuwa okay, nimeshamaliza hata mashaf, lakini sijui kama naeleweka kwenye usomaji wangu au na rasha rasha. Umemaliza mashaf, basi amua pa kuanzia, nataka nianzie Bakara. Okay, anzia Bakara kule kurudi hivi. Sisi tutakusikiliza kile kiwango ambacho Allah atatujalia, lakini ni kurekebisha. The way mwalimu atakurekebisha mwanzo, wewe utaendelea kurekebisha huku pengine kunapobakia. Hilo ni la kwanza, sio ndio nimeelezea. Hadi la pili, kutisada kama kuna ambalo nimeliacha basi nifahamishe pia.
Nimekuelewa Ustadh, nimekuelewa, asante sana. Yeah.
Sheikh, magrupu hayo sasa hivi una majina, tutajuaje kwamba huyu yuko awali, huyu yuko makhraj?
Aha, okay, mashallah. Ukijiona upo kwenye group la makharij, jua wote hapo ni makharij, na tumetenganisha kwenye group wanaume peke yao, wanawake peke yao kwenye group. Ni kwa sababu kwenye group kule tunahitaji ufanye zoezi, so sauti hazitoingiliana kwenye group. Mwanaume utazungumza kwenye group lako na wanaume tuko hapo, wanawake mtazungumza kwenye group lenu na wanawake tu ndo wako hapo, okay, na mwalimu kwa ajili ya kuwasahihisha. So hilo tumelizingatia kwenye group kama hivyo. So ukiangalia kwenye group la makharij ni wote makharij, la awali wote wako wa awali pale, ila hautoruhusiwa wewe wa awali kuja kuingia darasa la saa 3. Yaani darasa lako ni saa 4 kuanzia kesho, darasa la awali saa 4. Usije ukabonyeza hii link niliyoituma, maana haitokukubalia, hautoweza kuingia, bali mwalimu atatuma link hiyo saa 4 kwenye group lako. Hiyo link ndo hiyo hiyo itakayotumiwa mwendelezo wa mwezi mzima. Okay. Na wa makharij pia mwalimu atatuma link nyingine kwenye darasa la makharij, ndo hiyo hiyo ambayo itatumiwa. Unaweza ukaisave hiyo ya kesho, lakini hii usiisave, hii ni ya leo tu. Okay. Alhamdulillah. Na pia kwenye emoji hapa sometimes ndio hizi hapa chini, hizi sio kama matamshi. Actually kuna muda pia mwalimu hapa anakuwa bored, naona naeleweka, unazungumza tu, nimeenda mbali. So nikiona emoji najua oh, Tuko pamoja, kwa sababu mimi nakuwa sikusikii huku. Muda mwingine mimi internet imenitoa, kumbe nazungumza mwenyewe na kitabu hapa. Kwa hiyo nikiona emoji najua okay, aha, kumbe tuko makini na watu darasani. Kwa hiyo nitapenda pia tuwe tunatumia, tusiache kwenye emoji tafadhali. Hilo mimi nalitetea kwa sababu yangu mimi hapa. Au chat. Hii ni majambo ambayo hayatokudisturb wewe katika usomaji wako hapo hivyo. Sauti ndo huwa zinakera, maana imeingia imetoka hivi. Kwa hiyo hilo tutajitahidi ndani ya nusu saa ya mwalimu ibaki vile vile, mwishoni tutaziruhusu kwa wote. Alhamdulillah rabbil alamin. Naomba okay, swali la mwisho tafadhali kwa brother Idrisa. Leo tumetumia muda mrefu, lakini siku nyingine ni ndani ya dakika 40 inshallah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ustadi, mie ndo hutoka kazi saa 3, sijui kama nitakuwa na kutia kwa takutia ashir.
Okay. Saa 3 kuna ambao wanapata dharura saa 3 na hili tulilieleza. Kwa yule ambaye ana dharura saa 3, mambo mawili sana ya kuzingatia muhimu sana. La kwanza, recording uhakikishe umepitia. La pili, zoezi mwalimu alolitoa umelifanya. Hivyo ni vitu ambavyo sisi tutavifuatilia sana. Kwa hiyo tunakuomba pia jitahidi kwamba okay, nimechelewa, nimerudi saa 3, darasa limemalizika saa 3 na dakika 40, saa 3 na dakika 50, recording itatumwa siku hiyo hiyo, na ikitumwa basi wewe ipitie kwa ajili ya kufanya zoezi ambalo mwalimu amelitoa. La sivyo, that's why tu kwenye vipengele tulivyoandika, ambaye atafanya mazoezi wiki 2 mfululizo atakuwa ametolewa, sababu hatutofikia lengo. Shukran sana. Okay, tunaruhusiana kusimama hapa, ni saa 4 dakika 1. Nimeongea mpaka koo langu sasa linahitaji kwenda kula. Alhamdulillah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran wa jazakumullahu khair. One day inshallah, see you in Jannah.
See you In Jannah.